Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi al-kiram ajma'in wa ba'd. Ikiwa tunaendelea na semina yetu, na hii leo ikiwa ni siku ya tatu, walillahi alhamd, kupitia risala hii adhima Makarimul Akhlaq, tabia zilizokuwa tukufu. Risala hii mwandishi wake ni Sheikh Al-Imam Al-Alim Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi. Na sehemu ya mwisho ambayo tulisimamia katika darasa hii ni kwenye ukurasa wa 13 kwa mujibu wa kitabu chako, Majalatu husni alkhuluq, maeneo yanayoguswa na tabia njema. Na hapo muallifu rahimahullahu ta'ala alitueleza jambo muhimu kwamba wengi katika watu fahamu zao zinawapelekea kwamba tabia nzuri ni hasa kwa miamala baina ya mtu na viumbe wenzie, pasi na miamala baina yake na Muumba subhanahu wa ta'ala. Wako watu wanadhani alhusnu au husnul khuluq ni hivyo tu. Sheikh akatuambia ufahamu huu ni ufahamu mfupi, ufahamu finyu, kwani husnul khuluq, tabia njema, kama vile inavyokuwa katika miamala baina ya mtu na viumbe wenzake, basi vile vile huwa hiyo tabia njema katika muamala baina ya mtu na muumba wake al-Khaliq subhanahu wa ta'ala. Hilo tulieleza katika darasa yetu ya mwisho kusimama, ilikuwa ni darasa ya Alhamisi. Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, jambo la kwanza ambalo tutalianza, akasema al-awwal ni husnul khuluqi fi muamalati al-khaliq jalla wa ala. Mazungumzo yetu yataanzia hapo, ni tabia nzuri, tabia njema katika kuamiliana na muumba Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ametukuka na amekuwa juu. Hili ndio ambalo tutaanza kulizungumzia, kisha itafuatia husnul khuluq fi muamalati al-khalq. Kisha sehemu ya pili itakayokuja insha Allah huko mbele ni kuelezea sasa tabia nzuri katika kuamiliana na viumbe. Sasa katika kuelezea nukta hii ya kwanza, husnul khuluqi fi muamalati al-khaliqi jalla wa ala, anasema muallifu rahimahullahu ta'ala, husnul khuluqi fi muamalati al-khaliqi yajma'u thalathata umur. Tabia nzuri katika kuamiliana na muumba subhanahu wa ta'ala, jambo hili linakusanya mambo matatu. Akayataja kwa jumla, akasema la kwanza ni talaqi akhbari llahi ta'ala bitasdiq, maana yake ni kuzipokea habari za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzisadikisha, kuona kwamba ni habari za kweli. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni talaqi ahkamihi bitanfidhi watatbiq, ni kuzipokea hukumu zake huyo Allah Kwa kuzihukumisha bitanfidh, kwa kuzihukumisha watatbiq, na kwa kuzitekeleza. Nukta ya pili hiyo. Nukta ya tatu ni talaqi aqdarihi bisabri waridha, ni kuyapokea makadirio yake, yale mambo ambayo Allah amekukadiria kwa kufanya subra na kuridhia. Hizi nukta tatu hizi ndiyo mzunguko mzima wa tabia nzuri katika kuamiliana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na shekhe ataeleza moja baada ya jingine kwa mifano na kwa ufafanuzi ambao unafahamika. Sasa tunaendelea, anasema fahadhihi thalathatu ashya عليها مدار حسن الخلق مع الله تعالى. Fahadhihi thalathatu ashya, na haya ni mambo matatu, au haya mambo matatu, alaiha madaru husni alkhuluqi ma'a Allah ta'ala, juu yake ndiyo upo mzunguko mzima wa tabia njema pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo matatu tuliyoyataja haya, juu yake ndio unapatikana mzunguko mzima wa tabia nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Tuliishia hapo eh? Sasa tunaanza jambo la kwanza, talaqi akhbarihi bisidq, kuzipokea habari za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzisadikisha. Na tukisema akhbari za Allah subhanahu wa ta'ala ni yale mambo ambayo Allah ameyasimulia kwenye kitabu chake Al-Qur'an, zikiwemo habari za umam, mataifa mbalimbali yaliyotangulia, pamoja na akhbari za anbiya, manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyowatuma, bali kuna habari za kuhusu vitabu vilivyoteremshwa kabla ya Qur'an. Kuna habari kuhusiana na suhuf, majarida ya mafundisho mbalimbali waliopewa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo ni habari Allah amezieleza ndani ya Qur'an. Sisi hatukuwepo wakati mambo hayo yanatokea, lakini Allah ametueleza na sisi twayasadikisha hayo aliyotueleza Allah subhanahu wa ta'ala. Bali pana habari kuhusu mambo ya ghaibu ndani ya kitabu cha Allah. Allah anaelezea mambo ya ghaibu, akielezea matukio yatakayojiri siku ya Kiyama, anaelezea matukio yatakayokuja huko baadaye fi akhiri zaman, asharatu saa, alama za kusimama kiyama, mambo ambayo sisi hatuyaoni lakini tuambiwa yatatokea. Ni habari za ghaibu hizo. Habari kama hizi sisi tunazipokea na tunazisadikisha. Huu ni mfano, ndio maana yake kuzipokea habari zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzisadikisha. Nini maana maneno haya? Yaqulu Sheikh, bihaithu la yaka'u 'inda al-insani shakkun au taraddudun fi tasdiqi khabari Allah azza wa jalla, kwa kiasi ambacho haipatikani kwa mwanadamu shaka yoyote au kusitasita katika kusadikisha habari za Allah azza wa jalla. Na hiyo ndio at-tasdiq, kwa maana unakubali na wala haibakii kwa mwanadamu shaka wala kusitasita katika kusadikisha habari za Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh anaendelea anasema, lianna khabara Allah ta'ala sadirun an ilmin wa huwa subhanahu wa ta'ala asdaqul qailin. Asema ni kwa sababu habari za Allah ni zenye kutokea kutokana na ilmu, si paukwa pakawa, wala si maneno ya kutunga na ya kubuni.
Labda ikafikia mahali ukatilia shaka na ukaweka wasiwasi. La hasha, lianna khabara Allah ta'ala, kwa sababu habari za Allah ta'ala sadirun an ilmin, ni zenye kutokana na ilmu. Wa huwa subhanahu wa ta'ala, amesema wa huwa subhanahu, wa huwa subhanahu, na yeye subhanahu asdaqul qailin, ndiyo mkweli zaidi wa wenye kusema. Allah ni mkweli katika wasemaji, maneno yake hayana shaka. Kama qala Allah ta'ala an nafsihi, kama alivyosema Allah ta'ala akizungumzia nafsi yake, waman asdaqu min Allahi haditha, na ni nani basi aliyemkweli zaidi kuliko Allah wa mazungumzo? Ni mazungumzo gani ambayo yatakuwa ni ya kweli zaidi kuliko mazungumzo ya Allah? Jawabu, hakuna. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kwenye kilele cha ukweli, hatuna shaka nayo. Hiyo ni Suratun Nisa aya ya 87, sehemu ya aya. Sasa anasema, tunaendelea taratibu. Kuna jambo muhimu sana hapa Ibn Uthaymeen analieleza, masala ya al-lawazim, lazimu ash-shay'i. Nikieleze kwa kawaida kwa mazungumzo mafupi tu, alafu turudi tusome hapa. Tumeelezewa hapa kwamba tunatakiwa tuzipokee habari za Allah alizotueleza kwa kuziswadikisha, tuone kwamba ni habari za kweli, tusiwe na shaka juu yake. Tunaposema haya maneno, nini kinatokea? Kitu gani kinalazimishwa na haya maneno? Kule kuziamini habari za Allah na kuziswadikisha. Ukilikubali hili, kuna kitu gani kinazalishwa na imani hii? Ndio anakieleza hapa. Anasema lazimu tasdiqi akhbari llahi, na chenye kulazimu usadikishaji wa habari za Allah. Walazimu tasdiqi akhbari llahi, na chenye kulazimu usadikishaji wa habari za Allah ni kama ifuatavyo: an yakuna al-insanu wathiqan biha, ni awe mwanadamu ni mwenye thika kwa habari hizo. Unapozikubali habari za Allah, maana yake unalazimishwa wewe uwe na thika na habari hizo, kwamba ni habari za yakini kabisa, hazina chembe ya shaka. Hilo la kulazimu uwe na thika na hizo habari. Si hilo tu, mudafian anha, awe huyo mwanadamu ni mwenye kuzitetea hizo habari. Ikitokea kuna wababaishaji wanataka kupotosha habari zilizotolewa na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia akili zao, labda wanajiona wamesoma sana elimu za kilimwengu, wanaweza wakachallenge habari za Allah kwamba vipi itawezekana hivi? Wako hao, hili mbona haliingii akilini? Ha? Akili ya kawaida inakataa tu. Anakusudia hizi akili za kula ugali hizi, kwamba kukata tonge na kulitia kwenye mchuzi. Akili kama hizi ataka azitumie kuichallenge habari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au hizi akili za utaalamu wa michicha, afisa ugani, mtaalamu wa mboga mboga, amesoma dawa za kuua wadudu huko, mbolea bora, atuletea elimu hizi kuchallenge habari za Allah. Sasa wakijitokeza watu kama hawa, wewe ambaye umezisadikisha habari za Allah, watakiwa utetee, uwe ni mtetezi. La, hebu usiunganishe akili yako wewe na Qur'ani. Akili yako ndogo sana.
Hilo ni lazim, lina lazimu. Sio hilo tuwasema mujahidan biha, na awe huyo mwanadamu ni mwenye kupigana kwa sababu yake habari hizo, azipiganie zisimame kama zilivyo. Bihaithu la yadkhuluhu shakkun au tashkikun fi akhbari Allahi azza wa jalla, kwa kiasi ambacho isimuingie yeye shaka au kuwatia watu wengine mashaka. Mwenyewe asipate shaka wala asifanye tashkiki, asiwatie mashaka wengine. Bihaithu, kwa kiasi ambacho la yadkhuluhu shakkun, isimuingie yeye shaka yoyote kuhusu hizo habari, au tashkikun, au kuwatia mashaka wengine, fi akhbari Allahi azza wa jal, katika habari za Allah azza wa jal. Na hapa Ibn Uthaymeen ameongeza pia wa akhbari rasulihi sallallahu alayhi wasallam, vile vile na habari za mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, habari zilizoletwa na sunna, wajibu wetu ni huu huu vile vile, ikiwa ni as-sunna as-sahiha, sisi tunaikubali habari iliyoletwa na sunna kama tunavyoikubali habari iliyoletwa na Qur'an, lianna as-sunna as-sahiha wahyu min Allah azza wa jalla, kwa sababu sunna iliyo sahihi ni wahi. Ala inni utitu al-kitaba wa mithlahu ma'a. Mfano wa kitabu kwenye hadithi hii ni as-sunna, kama walivyoeleza wengi katika ahlul ilm. Kwa hivyo hata habari za sunna pia zilizothibiti tunazipokea kwa kuzisadikisha, hatuna shaka. Al-Imam al-Muallif rahimahullahu ta'ala anatuambia, wa idha takhallaqa al-'abdu bihadha al-khuluqi amkanahu an yadfa'a kulla shubhatin yuriduha al-mughriduna ala akhbari Allahi wa rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa idha takhallaqa al-'abdu, na pindi atakapojipamba mja, kwa maana kwa tabia hizi, utapokuwa wewe una tabia hizi, fa idha takhallaqa al-'abdu bihadha al-khuluqi, na pindi atakapojipamba mja kwa hizi tabia au kwa tabia hii, amkanahu an yadfa'a kulla shubhatin, itamwezekania yeye kuisambaratisha kila hoja tata. Kulla shubha, kila hoja tata, shubha inayoletwa anaweza akaisambaratisha na akaiondoa. Inamwezekania yeye kuiondosha kila shubha. Shubha ni maneno tata ambayo wanayaleta watu wa batil ili kumbabaisha mtu katika haki aliyoishika. Hizo zinaitwa shubha. Sasa ukijipamba na tabia hii, mja ambaye atajipamba na tabia hii katika kutaamali na habari zitokazo kwa Allah na kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inamwezekania yeye akazisukuma na kuzisambaratisha, au akaisukuma na kuisambaratisha kila shubha yuriduha, shubha ambayo wanaileta shubha hiyo almughridun, wenye malengo mabaya, watu wenye ajenda ndio wanaitwa almughridun. Kuna watu wana ajenda za kujaribu kuuchafua Uislamu, wanaeneza shubuhati na propaganda. Hawa wanaitwa almughridun, ajenda mbaya. Sasa mtu anaweza akapambana na hizo shubha ambazo zinaletwa na hao wenye ajenda, wenye malengo mabaya, ala akhbari llahi wa rasulihi wasallam, wana malengo mabaya juu ya habari za Allah na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukilielewa hili utaweza kupambana nao, hawawezi kubabaisha kwa sababu una yakini katika jambo lako. Hao wenye malengo mabaya hao almughridun, Sheikh anasema sawaun akanu min almuslimin alladhina ibtada'u fi dinillah ma laysa minhu am kanu min ghairi almuslimin.
Sawaun, ni mamoja hao wenye malengo mabaya wamekuwa ni katika Waislamu, yani pengine ni Waislamu wenzetu, alladhina ambao ibtada'u fi dinillah ma laysa minhu, ambao wamezua katika dini ya Allah mambo ambayo hayamo katika hiyo dini. Inawezekana hawa wenye malengo ya kubabaisha habari za Allah na habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Waislamu, min ahli albid'i, katika watu wa bid'a, hata kama ni hawa Waislamu. Am kanu min ghairi almuslimin, au wakawa hao mughridhun ni katika wasiokuwa Waislamu. Am kanu min ghairi almuslimin, au wakawa ni katika wasiokuwa Waislamu, ikawa labda ni makafiri, alyahud, an-nasara, almunafiqun walmushrikun, pengine ikawa ni makafiri. Alladhina yulquna shubaha fi qulubi almuslimin, makafiri ambao wanazitupa shubha katika nyoyo za Waislamu, wanaziingiza shubha katika nyoyo za Waislamu. Ukilipata hili utaweza kupambana na mazingira kama haya. Sheikh ametoa mfano hapa, tuko pamoja eh? Asema wal nadrib lidhalika mathalan, na tuupige basi kwa jambo hilo ambalo limetangulia hapo mfano. Thabata fi sahih al-Bukhari, thabata fi sahih al-Bukhari min hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala idha waqa'a adh-dhubabu fi sharabi ahadikum falyaghmishu thumma liyanza'hu fa inna fi ihda janahayhi da'an wal ukhra shifaan. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi hii imethibiti katika Sahih Bukhari, hadithi ya sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu, hakika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, idha waqa'a adh-dhubabu fi sharabi ahadikum, na pindi akiingia nzi katika kinywaji cha mmoja wenu. Unakunywa kinywaji chako pale, ima ni juice au ni maji, mara nzi kaingia tap ndani ya kinywaji. Mtume sallam anapofundishwa hapa, usimwage hicho kinywaji kwa kinyaa. Asema pindi akiingia nzi katika kinywaji cha mmoja wenu, falyaghmishu, basi na amzamishe huyo nzi kabisa, ambonyeze aingie vizuri kule kwenye kinywaji. Thumma liyanzi'hu, thumma liyanzi'hu, kisha na amtoe na kumtupa. Amzamishe kwanza, azame vizuri. Kama labda alikuwa ameingia nusu nusu, basi mzamishe kabisa huyo nzi kwenye hicho kinywaji. Baada ya hapo mtoe na umtupe huko. Kwa nini? Mtume anasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fa inna fi ihda janahaihi da'an, kwani hakika katika moja kuna, fa inna fi ihda, kwani hakika kuna katika moja ya bawa lake ugonjwa, kuna bakteria almikrobat, kuna bakteria katika moja ya bawa la inzi, wal ukhra, na kuna katika bawa lake jingine shifaan, dawa ya hiyo bakteria. Kwa hivyo ukimwacha amekutilia lile bawa moja, utakunywa bakteria, utapata maradhi, utaharisha wewe, utakatwa na tumbo hapo. Lakini mzamishe, utakuwa umepata dawa ya kupambana na hizo bakteria, na kinywaji chako hicho kitakuwa ni salama. Alhadithu fi al-Bukhari asahhu kitabin ba'da kitabillahi azza wa jalla.
Kitabu sahihi zaidi cha mafundisho ya Kiislamu baada ya Qur'an. Sasa haya ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wewe unaionaje habari hii? Unaionaje? Sisi hatuna shaka na habari hii, tunaisadikisha, ni habari ya kweli kabisa, na likitokea hili tutatekeleza maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tutamzamisha na tutakunywa, na haya yanafanyika na watu wanafanya, walillahi alhamd, vizuri tu. Lakini unasemaje? Hawa madokta wa kileo watakwambiaje hapo? Watakubabaisha sana hapo. Dokta fulani bingwa bwana, profesa amesema la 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 la, mwaga nzi ni hatari. Kasifu ni dokta na vyeti, bingwa, kasoma nchi nyingi. Sisi bwana tuna habari hii ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jambo gumu sana ile. Sasa shekhi anatujenga, huu ni mfano. Jambo hili limetokea, watakiwa usiwe na shaka wewe kwa kubabaishwa na maneno ya kiumbe. Kiumbe ambaye huyo dokta huyo kuna wakati anamtibu mgonjwa, tena sio peke yake, yeye na wenzake, na vipimo vya kisasa, alafu mgonjwa anakwenda anafariki. Sasa wanakueleza pale, sorry sana, kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu tumepambana sana kuokoa maisha yake, lakini I'm sorry, I'm sorry. Haya, tuachukua maiti wetu na tunakufanyaje? Tunakwenda zika sisi, tunawashukuru pale, basi tunaondoka. Kwa hiyo na wao kumbe wana mambo yaliyokuwa nje ya uwezo wao, ni uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na mara nyingine wanawapa wagonjwa wetu discharge, hawajapona, kwambia bwana, bora mpeleke nyumbani kaangalia angalia na tiba za Kiswahili huko. Madokta wanaturuhusu wakati mwingine. Basi tunamchukua mgonjwa wetu tunakuja kumfukiza 140 huko, hakuna namna, pengine akafa, pengine akapona. Sasa hivi watu hao sasa ndio wakubabaisha watu ambao wana ukomo katika mambo na habari ya wahi ya Allah aliyewaumba wao na sisi. Huu ndio mfano, sijui kama mmelielewa hili jambo. Sasa anasema hapa Ibn Uthaymeen akizungumzia hadithi hii, imeletwa kama mfano kwenye hili jambo letu. Fahadha khabaru Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hii ni habari ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema fahadha khabaru Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hii ni habari ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani hadithi hapa. Wa huwa, naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi umuri alghaib, ndio sawa sawa, katika mambo ya ghaib, akizungumzia mambo ya ghaib, mambo ya akhira, hatumii akili. Wa huwa, yani ar-rasulu, na yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fi umuri alghaibi, katika mambo ya ghaibu, la yantiqu anil hawa, hazungumzi kutokana na utashi. Anapozungumzia mambo ya ghaibu hazungumzi rai zake na mawazo yake tu kwa akili inavyompelekea, lakini wa innama yantiqu bima auha Allahu ta'ala ilayhi, lakini si vinginevyo anatamka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kile ambacho amekifunua Allah ta'ala kwake yeye. Anazungumza kwa wahai, na Qur'ani imeeleza hivyo. Kwa nini? Li'annahu basharun, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mwanadamu wa kawaida. Walbasharu la ya'lamu alghaiba, na mwanadamu wa kawaida hawezi akajua ghaibu. Kwa maana mambo kama haya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hawezi kuyajua mpaka aambiwe na Mola wake, hajalitunga hili. Sasa anasema bal qala Allahu lahu, bali amesema Allah, bal qad qala Allahu lahu, Bali kwa hakika amesema Allah akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimwambia yeye, qul la aqulu lakum indi khazainullah wala a'lamu al-ghaiba wala aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilay. Al-An'am. Qul, sema Muhammad, waambie hao, la aqulu lakum indi khazainullah, sisemi kuwaambia nyinyi kwamba ninazo mimi hazina za Allah, kwamba nina mali nyingi nimepewa mimi, kwa sababu walimtaka mali. Wewe si mtume. Ukisoma tafsiri za ahlul ilm wanaeleza sababu za kuteremka aya hizi. Washirikina walikuwa wakimfanyia ujeuri, wewe si mtume, sisi tuna shida, tupe, wakitaka kumkwamisha. Sasa mtume gani unashinda kusaidia watu wakati wa shida? Watu wa kawaida tu kwa wanasaidia kejeli. Allah anamwambia qul la aqulu lakum indi khazainullah, sema Muhammad, waambie, sisemi kuwaambia nyinyi kwamba ziko kwangu hazina za Allah, wala a'lamu al-ghaiba, na wala sijui ghaibu, mimi sijui ghaibu, na hakuna hata siku moja nimewaambia ninajua ghaibu. Wala aqulu lakum inni malak, na wala sisemi kuwaambia ni nyinyi kwamba mimi ni malaika. Mimi ni mwanadamu tu. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ay ma attabi'u, in hapo ilipo ni nafia, kwa maana sifuati mimi isipokuwa kile ambacho kimefunuliwa kwangu, alayhi salatu wassalam. Sasa baada ya kuweka msingi huo, Ibn Uthaymeen anasema fahadha alkhabaru yajibu alaina an nuqabilahu bihusni alkhuluq. Asema na habari hii, fahadha alkhabaru, na hii habari hii hadithi ya Abi Huraira hii, idha waqa'a adh-dhubabu, fahadha alkhabaru, na hii habari yajibu alaina, kuna wajibika juu yetu an nuqabilahu, tuikabili habari hii, kwa maana tuipokee, tuikabili habari hii bihusni alkhuluq, kwa tabia iliyokuwa nzuri. Wa husnul khuluqi nahwa hadha alkhabari an natalaqahu bilqabuli, na tabia nzuri kwa kuelekea mfano wa habari hii. Wa husnul khuluqi nahwa hadha alkhabari, na tabia nzuri kuielekea habari kama hii, maana yake hiyo tabia nzuri, an natalaqahu bilqabul, ni sisi tuipokee habari hiyo kwa kuikubali, hatuna shaka. Wa an najzima bi anna ma qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi hadha alhadithi huwa haqqun wa sidqun. Na tukate kabisa, wa an najzima, na tutoe kauli ya kukata kabisa, ya kukata isiyo na shaka, bi anna ma qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba lile ambalo amelisema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi hadha alhadithi, katika hadithi hii, fahuwa haqqun wa sidqun, basi jambo hilo ni haki na ni ukweli. Tutoe kauli ya kukata, hakuna kupepesa macho hapo. Wa in i'tarada alayhi man ya'tarid, hata kama akiipinga habari hiyo mwenye kupinga, hatuna habari naye sisi. Wewe kaa huko na fikra zako hizo, sisi tunachukua maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema wa na'lamu ilma al-yaqin, Sheikh anaendelea, na tunajua sisi Waislamu ilmu ya yaqini kabisa, anna ma khalafa ma sahha an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fa innahu batilun, hatuna shaka. Wa na'lamu ilma al-yaqin, na tunafahamu sisi Waislamu ilmu ya yaqini kabisa, anna ma khalafa, kwamba hakika kile ambacho kimekhalifu, anna ma khalafa, kwamba hakika kile ambacho kimekhalifu ma sahha an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lile ambalo Limesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fa innahu batilun, kwani kwa hakika kitu hicho kitakuwa ni batil, kitu ambacho kimekhalifu lile ambalo limekuja na limesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi hicho kitu ni batil, na kilichokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo haki. Lianna Allah ta'ala yaqul, kwa sababu Allah ta'ala anasema, famadha ba'da alhaq illa ad-dhalalu fa anna tusrafun, kuna nini basi baada ya haki?